Waombolezaji wameendelea kukutana nyumbani kwa marehemu Edward Lowassa hapa Masaki jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Viongozi mbalimbali wa serikali wamefika wakati ambapo wanasubiri siku ya kuaga kitaifa hapo kesho katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Majira ya saa 7 mchana, viongozi wa serikali na wastaafu, ndugu, jamaa na marafiki wanafika nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya kutoa pole. Miongoni mwa waliofika hapa ni mtu wa karibu wa Lowassa ambaye ni Dr. Jakaya Kikwete. Baada ya kusaini kitabu cha maombolezo, akakutana na wanahabari kueleza namna anavyofahamiana na hayati.
Siku moja asubuhi nikapokea ugeni, mtoto akaja chumbani akaniambia, baba, kuna wageni. Nikaenda chini nikakuta marafiki zangu watatu, kaka yangu Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam Aziz. Wakaja kuniambia kwamba msemaje Samuel Sitta, kwamba tunataka muende na Edward Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais mwaka 95. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, lakini mwenzangu lipo kwenye mawazo yake, basi mwacheni aende. Naye akasema na mimi siendi bila ya wewe. Basi iliyobakia tena ndio historia, tumebishana mpaka tukafika mahali tukakubaliana, basi wacha twende. Michakato ya ndani ya chama, mwenzangu hakubahatika, mimi nikabahatika kuwemo katika wale watano, na baadaye tulipopiga kura kwenye neki nikawemo katika watatu. Tukaenda mkutano mkuu nikawemo katika wawili, tubaki wawili, kura zangu hazikutosha, akapata mzee Mkapa. Basi tumeendelea hivyo na kuweka mikakati ya pamoja sasa ya 2005. 2005 ile ya 95 kiongozi wetu alikuwa Samuel Sitta. Ya 95 tulikuwa na timu kubwa kina mzee Sitta, kaka Edward na wengineo, na tukateuliwa kugombea. Mwenzangu akaja kuwa waziri mkuu, akamteua kuwa waziri mkuu. Tukapata changamoto katikati, mwenzangu ikabidi akae pembeni, lakini tumeendelea kuwa pamoja, kuwa marafiki, tukishirikiana kwa kila linalowezekana.
Nje ya historia hiyo, Kikwete anasema Lowassa alikuwa na mchango mkubwa kwa taifa na yaliyotokea ni changamoto haziwezi kufuta mema yake.
Ninachoshauri tu tuendelee kumwombea, tuombea kwa Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aiweke mahala pema peponi. Edward ametoa mchango mkubwa kwa taifa letu. Yaliyotokea ni changamoto katika maisha, lakini hayafuti yale mema na mazuri aliyoifanyia taifa letu.
Viongozi wengine ambao wamefika nyumbani kwa marehemu ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda.
Wako ambao wanaelewa wakati akiwa madarakani, lakini wako ambao wanaelewa wakati akiwa mdogo, umri wake wakati akiwa mdogo. Sisi wengine hatuelewi huko, lakini yale ambayo tumeyakuta serikalini ndani ya taifa hili, tuseme Mzee Lowassa amefanya kazi kubwa sana, na sote tunaendelea kuunga mkono juhudi hizi ambazo zimefanywa kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu, na tunaendelea kumwombea, na tungependa watu wengine wote wawe wazalendo wa kulitumikia taifa letu katika nyanja za kuwatumikia Watanzania.
Yako mambo mengi tuliyojifunza kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa.
Lakini moja kubwa katika maisha yake yote, hakuwahi kunyanyua kinywa chake kurudisha mapigo kwa mapambano yote aliyoyapitia katika safari yake ya maisha. Na mimi niombe rai yangu tu kwa sisi tuliobaki hai, tuishi katika kweli.
Marehemu Edward Lowassa alitumikia serikalini miaka 35 katika nafasi mbalimbali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.